Kwa ajili ya timu na viongozi wenzako, makocha, daktari, wasaidizi wako.
Akizungumza na wanamichezo wa Jeshi la Kujenga Uchumi JKU mara baada ya kukabidhi vifaa mbalimbali vya michezo vyenye thamani ya shilingi milioni 2 katika ukumbi wa JKU Saateni. Aidha, amewataka wanamichezo kuongeza nidhamu katika michezo ili kupata ushindi katika kombe la shirikisho la klabu bingwa wa Afrika.
Wanaopenda michezo tuko nyuma yenu katika kusaidia kuona kwamba tunafanikiwa kwenye mashindano yetu ya soka. Mimi ninachotaka kukuahidini, timu ya football, volleyball, netball ni timu ambazo nazipenda sana za JKU.
Mapema mkuu wa utawala wa Jeshi la Kujenga Uchumi JKU Kanali Ali Mtumweni Hamadi amempongeza Mheshimiwa Raza kwa ushirikiano na kuahidi kuwa mstari wa mbele katika kufanikisha mashindano hayo.
Kwa mara nyingine tena, kama kawaida yake huko nyuma, kuendelea kutoa vifaa vya michezo, leo hii tunaye hapa. Kwa hiyo shughuli yetu hii haitakuwa kubwa sana kwa sababu amekuwa na shughuli nyingi naye mwenyewe, lakini kwa kuthamini kwamba na kujua kwamba timu yetu iko pahala ambapo inawakilisha taifa, kwa kuthamini ule utaifa, basi ameona leo hii aje atoe misaada yake kwa ajili ya timu yetu hii. Kwa hiyo tuwe tayari kuipokea na kuifanyia kazi.
Naye mkuu wa michezo wa JKU Meja Hamisi Mohamed Paris amempongeza Mheshimiwa Raza kwa kuisaidia timu na kumuomba awashajihishe wafanya biashara ili waweze kuinua vipaji vya michezo.
Wakati huu wewe utakuwa ni mtu wa mwanzo kuisaidia timu hii kwa vifaa. Kwa hivyo kwa uzalendo wako huo hatuna budi tukupongeze. Na papo hapo katika kumbukumbu zangu za nyuma toka kushika idara hii, wewe ndio mlezi wa club wa JKU Sports Club.
Mashindano hayo yanatarajiwa kufanyika tarehe 14 mwezi huu katika uwanja wa Amani, ambapo kwa Zanzibar timu mbili zitashiriki ikiwemo JKU na Mafunzo.